Anza na Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo, atafuatana na Mheshimiwa Cosato David Chumi, Mheshimiwa Asia Abdulkarim Halamga jiandae.
Mwenyekiti, asante. Kwanza niseme kwamba wizara yetu mpya ya mipango, mahala ambapo mipango yetu inapaswa kuanzia kwa mwakani na wizara mpya ni kuangalia mipango yetu tuliyojiwekea ambayo iko kwenye Vision 2025. Muhimu hapo inasema kwamba tunataka kujenga uchumi shindani, halafu ifikapo 2025 pato letu la taifa ukiligawa GDP per capita kila mtu apate dola 3,000. Mwenyekiti, ni kwamba mipango hii lazima iwe na sura mbili. Kwanza, mipango na uwekezaji ambao matunda yake yatapatikana kwa haraka sana ndani ya mwaka mmoja miwili, halafu mipango na uwekezaji ambao matunda yake tutayaona baada ya miaka mitano na kuendelea. Sasa uchumi wetu kwa muda mrefu umekuwa kati ya 5% na 6%, na imedhihirika kwamba ukuaji huo wa uchumi ambao tumekuwa nao kwa miaka kati ya 20 na 30 haujaweza kuondoa kwa kasi kubwa umaskini nchini kwetu. Kwa hiyo mipango yetu ni lazima ijielekeze kwenye uchumi unaokua kwa zaidi ya 6%. Na duniani kote wamepiga hesabu uchumi huo lazima ukue kwa kati ya 8% mpaka 10%. Cha pili, ikifika mwisho wa mwaka huu GDP per capita yetu itakuwa dola 1113. Bado tuko mbali sana kwenye malengo ya dola 3,000. Na mpango wetu lazima ujielekeze kwenye kufuta umaskini. Mipango lazima ifute umaskini. Uwekezaji lazima ufute umaskini. Kwa hali ya sasa umaskini nchini mwetu ni kwamba takwimu zinaonyesha 18.7% ya Watanzania hawa wako below food poverty line, matatizo ya chakula, 18.7%. Na kwa matumizi ya kawaida basic needs, yani poverty line, ukichukua umaskini kwenye hiyo ngazi ni 35.7%. Na ukichukua umaskini wote sasa kwa nchi nzima unakuta 13% mijini watu sio maskini, 87% vijijini ni maskini sana. Kwa hiyo mipango yetu ijielekeze kwenye miradi ya kufuta umaskini. Na bado tuna mipango ya malengo ya kimataifa. Niliona hapa wengine wanaongelea utajiri, ili nadhani tusiliweke huko, hatujafikia huko. Kuna tofauti ya utajiri na mtu kuwa na kipato cha kati. Sasa mwenyekiti, mapendekezo yangu ni haya: uchumi wetu ukue kati ya 8% mpaka 10%, na maeneo ya kukuza huo uchumi, la kwanza tuwekeze kwenye uchumi wa gesi za aina tatu. Hii gesi asilia, halafu helium, carbon dioxide na gesi nyingine. Kwa hiyo miradi yetu